Michongo TV.
Lakini kinakusaidia. Kitambulisho kinakusaidia. Si ndio? Mambo madogo madogo sasa hawakusumbui tena. Wewe ni mbele kwa mbele unachapa kazi. Unaitwa nani? Basi endelea na kazi yako.
Eti anacho huyu?
Anacho. Sasa ukiwa kinakaa hapa, ukiondoka
Sasa
kitambulisho nacho.
Nacho.
Nacho kwa.
Sasa nimekiacha nyumba, ila viongozi wapo wanajua kama nilikatia na mheshimiwa nimekisahau.
Kukamata
Ninacho kitambulisho.
Sasa unatembea nacho.
Ninacho. Nitajitahidi niwe nacho kila siku.
Vipi kaka? Salama. Sasa kiko wapi?
Kwa sababu kitambulisho kinakufanya ujulikane mahala unapofanya kazi na sikusumbue mtu yeyote, hata kama unauza mihogo. Umenielewa? Yako maeneo mengine unaweza ukafika, kama maeneo hayaruhusiwi watakueleza kwa lugha nzuri, kwa sababu na nini? Una kitambulisho kwamba mama hapo usifanye biashara nenda mahala fulani. Lakini kama una kitambulisho unaweza ukafukuzwa tu. Umenielewa? Kwa hiyo ni jambo ambalo ni muhimu sana kuwa na vitambulisho, na wewe unajulikana unafanyia biashara mahala gani, na kila mtu atachangia kwenye mfuko wa mapato wa taifa. Umenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo hata kama ndio maana rais amesema kwamba wale ambao mtaji wao hauzidi milioni ngapi? Milioni 4. Inaweza kuwa milioni 1, inaweza kuwa ni 50,000, inaweza kuwa 60,000. Wanaiangalia kwa mwaka mzima. Ukiweka 20,000, yani wewe unatembea kama bingwa mwaka wote, miezi 10 na ngapi? 12, unauza mahala popote pale. Unaweza ukauza Kongwa, unaweza ukaja hapa Kibaigwa, unaweza ukaenda Dodoma mjini, unaweza ukaenda wapi Gairo, mahala popote. Sasa tumeelewana jamani? Jamani, kuna mwenye shida na vitambulisho? Anyoshe mkono.
Kwa majina mimi naitwa Charles Magari Magimba, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa minadani na magulioni wilaya ya Kongwa. Kuhusu swala la vitambulisho vya wajasiriamali vimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wafanyabiashara. Kwa sababu umepunguza kero za usumbufu kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Ila kuna tatizo ambalo kwamba lipo kwamba wafanyabiashara kama sisi ambaye tupo kwenye swala la minadani, usafi umekuwa shida. Kwa hiyo tulichukua majukumu ya kusema kwamba usafi tutajishughulisha wenyewe, kwamba wamekata watu vitambulisho, lakini tumeamuru kwamba kila mfanyabiashara atachangia kwa ajili ya kufanya usafi shilingi 200. Ndivyo mfumo tunayekwenda nao. Lakini kuna sehemu pia tunakutana na vikwazo kwamba kwa nini mnachukua shilingi 200 kwa ajili ya kufanya usafi? Sasa tunauliza kama shilingi 20,000 watu wamekata vitambulisho vinaenda taifani ile fedha. Sisi tunafanya biashara mpaka usiku tunaondoka, ni nani anayeweza kutufanyia usafi? Kwa hiyo tumeona ni vema tukajiongeza wenyewe tutoe shilingi 200 200 kwa ajili ya kufanya usafi. Lakini kuna tatizo, viongozi wetu bado wana kigugumizi, kama mfano kwetu hapa Kibaigwa, gulio la Kibaigwa, kwamba jamani msichangishe shilingi 200 za usafi kwa sababu rais kasema kila kitu bure. Tukanauliza hata usafi tusijihudumie? Haya basi nyie mtuhudumie. Fungu la kutuhudumia kila siku linawezekana, na wananchi wenyewe wanakubali kwamba tujihudumie, tufanye usafi. Na kama nyinyi mnashindwa basi sie tufanye, au nyinyi ndio mfanye. Wasema bwana mpaka tamko litoke wapi? Kwa viongozi wa ngazi za juu. Kwa hiyo kwa ujumla mazingira yetu yanakuwa machafu, hatujui hatima inakuwa kwamba labda viongozi wanategea ili maeneo yetu yawe machafu tuje tufungiwe na bwana afya au vipi. Kwa hiyo tungeomba kwa ajili mheshimiwa mkuu wa mkoa leo umekuja, tamko la kusema popote mliweke wazi. Watu wanaacha kufanya usafi sasa kwa kusema rais kashasema ushatoe 20,000 popote, usifagie, usifanye usafi, usijitolee. Mwishowe tutaambukizwa magonjwa, biashara zifungwe kwa ajili ya kusema rais kasema. Kitambulisho mimi kwa mimi binafsi ninavyotambua, yani ni kuto kunyanyaswa nchi nzima, yani mahali popote unaweza kwenda kushirikiana na kufanya biashara sehemu yote, lakini sio swala la uchafu. Mimi nichafue hapa alafu jioni naondoka bila kufanya usafi, mimi nafikiri kwamba sio sahihi, ila watu wetu kwa ajili kujitambua kuchache, tunaomba mtoe tamko kwamba mimi ninavyochafua hapa Nisafishe, sio hii 20,000 ndio itakuja kusafisha. Nafikiri mazingira yetu yatakuwa mazuri sana.
Hapa ni sahihi, kulikuwa kuna changamoto kwenye swala la usafi, lakini tulitoa maelekezo kwa mamlaka ya mji mdogo ya kwamba mtu yeyote asibugudhiwe kwenye swala la usafi na mamlaka, lakini kwa utaratibu wanaojiwekea wao nje ya sisi kama serikali ni sahihi wao, kwa sababu lazima ujali mazingira yako ya biashara unayofanya. Lakini ikatokea changamoto kwa hapa Kibaigwa, walikuwa wanavutana juu ya nani aliyepewa ile kazi. Sasa hizi ni mambo yao wenyewe ya huku chini, lakini hata Mbande ni washukuru sana jamii yao ya wajasiriamali kupitia mwenyekiti aliyekuwa akizungumza. Mbande walijiwekea utaratibu huu wenyewe na sisi walifanya kutuletea taarifa. Kwa hiyo kiukweli wako well organized katika masuala yao, na sisi tukasema mradi wanafanya wenyewe, sisi hatuwezi kuingilia, kwa sababu azma na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuwaondolea kero ya tozo ndogo ndogo. Sasa zimeondoka, lakini hili la usafi kama alivyosema wanajiongeza wenyewe, wafanye usafi.
Na la msingi, usafi ni wajibu wa kila mtu, na hasa pale mahala pa kazi unapofanyia. Kwa mfano kama wewe upo hapa, huwezi kukubali uchafu kwa hapo chini, utautoa, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nadhani hili kama mlivyopanga ninyi, mlivyojipanga, ni lazima kama mmeshirikiana, mmekubaliana, naungana Mheshimiwa DC kwamba halina tatizo lolote lile. Lakini na ndio maana mimi nimeamua kupita mwenyewe ili nijifunze nione kuna kitu gani kinatokea katika maeneo mbalimbali. Sawa. Ambalo ningeomba sasa mkurugenzi utusaidie wa Kongwe,
Mkurugenzi huyo.
kwa sababu hapa ni mji mkubwa. Ameniambia DC mna miji kama mitatu minne. Lazima kuwe na utaratibu unaojulikana wa usafi. Kwa hiyo lazima uje ukae hapa na wataalamu wako, muangalie utaratibu mzima ukoje. Yako maeneo ya wazi na yako maeneo ambayo ni ya soko ambayo yana taratibu zake, mtakuwa na utaratibu huo. Kwa sababu sidhani kama itakuwa sawa sawa ndani ya soko ambapo kuna taratibu zake lazima ziwepo, mziwekee hizo. Kwa mpitie, mkubaliane na muone kinachofanyika. Lakini ni sahihi kabisa kwenye maeneo ya wazi kama haya watu akijiwekea utaratibu kwamba tuna wewe huwezi kufanya usafi, kama huwezi basi changia hizo 200,000, sio ni kama hizo shilingi 200, sio ni kama kuna tatizo. Usafi ni wajibu wa kila mmoja, na wajibu unaanzia pale mahala pa nini pa kazi. Lakini la pili ni lazima mkubaliane, mjiongeze bila msukumo wowote wa mtu mwingine wa nje wa kuona kwamba anawalazimisha kitu fulani. Nadhani ndio la msingi.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.